Ukambani yote sisi wa Kenya tunaendelea kujiuliza, yaani Ukambani yote, kaunti tatu, Machakos, Makueni pamoja na Kitui. Yaani ile kitu tunajiuliza, yaani Wakenya wanaendelea kujiuliza, yaani does it mean mtu anajua kuona mbele kabisa, eh? Mtu anajua kuona mbele kabisa, mtu anaangalia mbele, anaitwa Johnson Muthama, a former Machakos senator. Huyu peke yake ndio tunaona anaongea kitu ya maana na kitu iko na sense hapa kwa kichwa. Ameshambulia ndugu yake zaidi, amemwongelesha maneno machafu, amemwongelesha maneno ya maana kabisa. Mheshimiwa a former senator wa Machakos anaitwa Mheshimiwa Johnson Muthama, yeye ndiye ameona mbele, ndiye amesema ya kwamba kumbe Goliati, eh? Kumbe Goliati anabeba hii community kama tissue, eh? Yeye ndiye anabeba hii community ya Wakamba kama tissue, anaenda kujipangusia kwa choo. Huyu jamaa tunaita Goliati watu kutoka pande Mount Kenya. Tumeshangaa sana na tumeshangazwa na maneno, eh? Na maneno ya mheshimiwa anaitwa Johnson Muthama, yale maneno ameongea kwa social media, sisi tuangalia, tumeona ni ukweli kabisa. Anaambia ndugu yake Stephen Kalonzo Musyoka, asifuate mambo ya huyu mtu wa Mount Kenya, huyu anaitwa Goliati, eh? Iende kawa waende kwa mchanga. Na hiyo kitu tumeangalia sisi kama Wakenya tuwaona ni ukweli. Kwa hivyo Mheshimiwa Johnson Muthama, kama tungekuwa na ng'ombe, kama tungekuwa na mbuzi, tungekuchinjia kwa sababu wewe peke yako ndio umeona huko mbele, wengine wote wamefunikwa, wengine wote wamefunikwa na waru, wengine wote wamefunikwa na cabbage, wengine wote wamefunikwa na mchele, wengine wote wamefunikwa na takataka zote, hawaoni hata kidogo. Kwa hivyo Mheshimiwa Johnson Muthama, sisi twakuambia kama Wakenya, inatakikana mwanaume kama wewe umesimama kidete kwa social media, ukamsomea huyu ndugu yetu, hajawahi jenga hata barabara, hajawahi jenga hata choo, hajawahi fanya kitu chochote pande ya Ukambani. Watu wa Ukambani wanaendelea hata maji hakuna, hakuna kitu chochote. Kwa hivyo ndugu yetu Johnson Muthama, sisi twakuambia kama Wakenya, wewe simama kidete kutetea jamii ya Mkamba ili na wao wajivunie kama Wakenya, lakini sio huyu ndugu yetu mwingine huyo anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka Watermelon. Huyo hakuna mahali popote, hakuna kitu chochote amechangia. Angalia sehemu zingine zinapata bonus ya majani chai, angalia sehemu zingine wanapata bonus ya miwa. Sisi tukamwambia serikali inaendelea kujenga nyumba affordable house. Aya, aenda ongee na serikali ili ile community ya Ukambani na wao wapate bonus, hata kama ni ya mchanga, wapate bonus hata kama ni ya maembe, na wao wajivunie kama Wakenya. Lakini huyu ndugu yetu haelewi. Akisikia mheshimiwa Goliati, akisikia Goliati anaongea, yani anashangilia tu, mpaka Wakenya wameangalia, wameona huyu mtu hata hawezi kuwa kiongozi katika nchi yetu. Mtu umekuwa kwa serikali miaka 50, badala utetee serikali, badala utetee community yako, eh? Wewe kazi yako tu ni kufuata mtu mwingine kutoka nyuma. Unafuata mjamaa akienda kwa kanisa unamfuata kutoka nyuma. Mjamaa akienda kwa soko unamfuata kutoka nyuma. Mjamaa akienda pande ile unamfuata kutoka nyuma. Na mnafanya imagine na mnafanya campaign within one region. Alafu mnatuambia ya kwamba hiyo sasa ndio Kenya. Yaani mtu ukifanya mkutano hapa Machakos County, hiyo ndio Kenya mzima. Ukifanya mkutano Makueni, hiyo ndio Kenya mzima. Ukifanya mkutano huko Kitui, hiyo ndio Kenya mzima. Ukijaribu kabisa, ukikuja hapa Kiambu, sasa hiyo ndio Kenya umemaliza, my friend. Ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tuwakwambia hiyo sasa umejaribu kabisa, na hiyo ndio Kenya. Usiende Kisii, usiende Western, usiende hapa Rift Valley, usiende North Eastern, wewe tembea within Ukambani na hapa Mount Kenya tu. Sasa hiyo ndio Kenya, hiyo ndio Kenya tuwataka, na wewe ndio unasema unaenda kuwa kiongozi mwaka wa 2027 ati umutoe Kipchirchir daktari. Mimi nakwambia hiyo ni kama kukata nguruwe into pieces kupeleka kwa msikiti, na haitawezekana. Na wewe ujue namna hiyo haitawezekana kumtoa daktari mwenyewe Kipchirchir, my friend. Mtu huwezi bebwa kama ngunia. Wewe Stephen Kalonzo Musyoka huwezi bebwa.